Saa 3 za gangaganga za mganga kwa Satrine asubuhi na mapema, wingu la tumaini likadhiri hatimaye. Kikundi cha madaktari 12 wa kichwa wakiondoa risasi iliyokuwa kichwani kwa juma moja.
Via standard neurosurgical procedure, we went in, did an intricate surgery by safe brain dissection and localizing the bullet. We were able to actually retrieve the bullet from where it was deeply seated and lodged. After surgery, we were able to close up all the wounds and the child awoke uninventively.
Kwenye shambulizi la Likoni Mombasa, mamake hakuponea baada ya magaidi kumpiga risasi huku kakake akimfariji bila kufahamu hatima yake iliyosalia mikononi mwa Muumba.
The child is currently recovering, fully moving his limbs, playing and even speaking. And we are able even to feed the child within another four hours' time. He is recovering in our specialized neurosurgical unit, that is Ward 4C.
Afua zilikuwa mbili, kuiondoa risasi hiyo ama kuiacha. Iwapo ingeachwa basi Malaika Satrine angelinganishwa na mbunge wa zamani wa Busia Kaskazini Frederick Oduya Oprong. Oprong mwenye umri wa miaka 78 ameishi na kipande cha risasi kichwani tangu mwaka 1993 baada ya kushambuliwa na majambazi.
Wamejua huyo mtu alipigwa risasi, na kitu tu kwamba mimi nashukuru Mungu mwenye kuunda hii mwili kutoka kwa tumbo ya mama yangu mpaka mimi mtu wa kutoka nje kufanya shughuli ambayo nilifanya.
Juhudi za madaktari kuiondoa risasi hiyo hazikufua dafu na hadi sasa Oprong bado anaishi na risasi hiyo. Zimekuwa wiki mbili za maumivu kwa mtoto Satrine Osinya ambaye hii leo kupitia juhudi za madaktari na maombi ya Wakenya ameweza kutabasamu kupitia upasuaji uliokuwa na mafanikio. Fiona Kenga, Citizen Nipashe, Nairobi.